Afisa uhusiano idara ya uhamiaji Zanzibar Sharif Bakari Sharif amesema idara hiyo ina mamlaka kuzuia kuingia au kutoka Zanzibar mgeni au mzawa yoyote atakayekwenda kinyume na utaratibu wa maombi aliyotoa katika ofisi ya uhamiaji ili kuimarisha uhusiano mwema na mataifa mengine.
Kwenye mwezi huu wa Disemba tulikuwa na wageni wawili ambao waliingia kwenye kundi hilo. Tulikuwa na mgeni mmoja kutoka Iraq na tulikuwa na mgeni mmoja kutoka Nigeria ambao wamekuja hapa nchini bila ya kuwa na visa rejea. Wale ambao wanakuwa kwenye utaratibu wa kawaida wa ordinary visa, hata kama atakuwa hana visa, ambao anaingia hawa kwenye grupu hili la watalii, akija nchini baada ya kushakuridhika anaruhusiwa kuingia. Lakini yale makundi ambayo yanaingia kwenye utaratibu ule wa referred visa, ni lazima aombe visa yake, apatiwe visa yake na baadaye ndio anaruhusiwa kuingia. Katika mtazamo huo huo, na Watanzania na ambao wanatoka vile vile tutahitaji kwamba kujua sababu zao, kwa nini wanatoka, wanakwenda wapi, kwa wameshapata visa ama vinginevyo. Lakini ikiwa watakuwa hatukuridhika vile vile, nao tunaweza kuwazuia kuto kuondoka hapa nchini.
Akiwasilisha takwimu za uingiaji wa wageni visiwani Zanzibar, mkuu wa viwango utoaji wa huduma katika ofisi ya mtakwimu mkuu Bakari Hamisi Kondo amesema idadi ya wageni walioingia nchini katika kipindi cha Disemba mwaka 2020 imepungua kutokana na janga la corona linaloendelea barani Ulaya.
Takwimu zinaonyesha kwamba jumla ya wageni 48,594 waliingia Zanzibar kwa mwezi wa Disemba mwaka 2020. Takwimu hizi ukilinganisha na takwimu za wageni walioingia mwezi wa Disemba mwaka 2019 ambao ilikuwa ni wageni 60,685, zinaonyesha mapungufu ya asilimia 19.9. Aidha, ukilinganisha na wageni walioingia kwa mwezi wa Novemba mwaka 2020 ambao ilikuwa ni wageni 29,128, basi utakuta wageni walioingia mwezi wa Disemba wameongezeka kwa asilimia 66.8.
Meneja masoko Kamisheni ya Utalii Zanzibar Dr. Miraji Ukutiusi amesema licha ya ugonjwa wa COVID-19 kuathiri mataifa mbalimbali duniani, Zanzibar imekuwa na utaratibu wa kupokea wageni kwa kuzingatia uchunguzi wa afya za wageni hao wakati wanapofika.
Baada ya kutokea hili janga, na tulijiwekea angalau tufike wageni 200,855, lakini alhamdulillah kwa juhudi kubwa ambazo zimefanya, tumefikia lengo au zaidi ya lengo ambalo tuliliweka. Tumefika 260,544, 644 ambao ni karibu ziada ya 4% ya kile ambacho tulikadiria. Kwetu sisi hayo ni mafanikio na tunajiona kwamba tuko orange katika eneo lile ambalo tuliona. Na tutahakikisha kwa mwaka huu kama ilivyosema mwanzo kwamba utalii unaweza ukarejea katika kota ya tatu ya mwaka huu, lakini kwa kutegemea kwamba mwenendo wa maradhi haya duniani unaendaje. Kwa hiyo inawezekana kwamba tukaenda zaidi ya hapo.
Miraji amesema licha ya hatua zinazochukuliwa na serikali kupitia kamisheni hiyo ya kuimarisha sekta utalii, wananchi wanapaswa kuendeleza ushirikiano na kamisheni kwa kuimarisha vivutio vya utalii viliopo nchini. Jaza Kombo, ZCTV Habari.